Mtazamaji wa Wispoti TV, ni matumaini yetu huu buheri wa afya kabisa, ikiwa ni siku ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuiona, kwa sababu yeye ameturuzuku nafasi ya kupumua au nafasi ya kuvuta pumzi njema kabisa ambayo hatuilipii gharama yoyote kabisa. Hivyo ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kile ambacho anatubariki. Hii leo kwenye taarifa kiganjani ninaye bidada Lamata Leah. Nadhani nikizungumza jina hili kwa wale wafuatiliaji wa kazi za filamu hapa nchini basi watakuwa wanalielewa vizuri. Moja kati ya jina ambalo hivi sasa limeshika hatamu kutokana na kile ambacho linafanya. Bidada huyu amekuwa na moja ya kazi nzuri ambazo zimekubalika na kupendwa na jamii kwa kiwango kikubwa sana. Ni kutokana na ubunifu na namna ambavyo ameona atengeneze story ambayo kwa hivi sasa ndo story pekee imedumu kwa muda mrefu zaidi na ina wafuatiliaji wengi sana. Hapa anazungumzia Jua Kali, moja ya tamthilia ambaye imepata muongozaji mahiri na mashuhuri kwenye hizi kazi. Ni moja ya kazi ambazo zimewakusanya mastaa wengi tofauti tofauti, si waigizaji wala si wanamuziki, kuwaweka sehemu moja na kutuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Tunaamini kwamba sanaa au usanii ni kioo cha jamii, na tunaona kile ambacho wanakifanya kinaakisi maisha halisi ya jamii yetu. Amechukua sanaa, amechukua tamthilia katika next level ambayo tunaona hivi sasa mpaka ilipofikia Jua Kali imewaingiza mastaa wengine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana tunamuona pale Mghana ambaye anafanya vizuri katika tamthilia ya Jua Kali. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza bidada kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri wa stori yake. Haichoshi, haiboi wala haipoi. Mwendelezo umekuwa mzuri sana. Sasa kilichotufanya leo tushike stori ya bidada Lamata Leah ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Katika sini ambayo au katika script ambayo inamtaka bidada Femi kunyoa upara kutokana na ugonjwa ambao anasumbuliwa nao kwa maana ya saratani. Ni namna ya kipekee ambayo tunaona challenge hii imepokelewa kwa namna tofauti zaidi mtaani. Tumeona ni namna ambayo imeigusa jamii na kuona kwamba kweli kuna watu wanapitia changamoto, wanapitia magumu kutokana na maradhi au matatizo yanayowasibu. Sasa challenge hii imekuwa accepted na jamii kutokana na namna ambavyo tamthilia imewagusa zaidi. Tumeona challenge hiyo ikiendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii hususan kupitia Instagram ya mwanadada Leah. Lakini imeenda mbali mpaka kwa wasanii ambao wao hawajashiriki tamthilia ya Jua Kali na wamefanya hiyo challenge ya kunyoa kipara. Miongoni mwao ni mwanadada Kajala. Kajala Masanja naye ameona bana amsapoti, licha ya kwamba anasema yeye hajashiriki katika tamthilia ya Jua Kali, lakini yeye ni team Lamata, anamkubali sana na ameikubali challenge ya kuwasapoti watu wanaoishi na saratani, watu ambao wanaugua na kansa. Tunafahamu kwamba kansa ni moja ya ugonjwa hatari sana, lakini kama utauwahi katika hatua za awali basi utakuwa miongoni mwa wale watu ambao watanusurika na ugonjwa huo. Lakini kansa inapofikia hatua ya kwamba haiwezi tena kupata matibabu au itapata matibabu lakini haitaweza kupona, basi hatua hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Na mwanadada anasema free cancer, yani free cancer kwa maana ya kwamba jamii iguswe na kuona kwamba watu ambao wanateseka na maradhi ya namna hii ya saratani basi ni watu ambao wanahitaji faraja, watu ambao wanahitaji watu wawe nao karibu zaidi, kwa sababu wanahisi kama siku zao za kuwepo zinahesabika. Kwa shout out nyingi kwa bidada Lamata kwa sababu ameendelea kufanya namna ambayo jamii imekuwa ikiguswa zaidi na kazi zake na namna ambavyo washiriki wamekuwa wakishiriki, na ameibua vipaji vingi vipya ambavyo tasnia ilikuwa havifahamu. Kwa tunaona ni big up kubwa, kwa sababu ili tuone umefanya kazi basi ulete watu wapya ambao wataendeleza tasnia katika level ya utofauti zaidi. Na mtazamaji wa Taarifa Kiganjani kupitia Wispoti TV, nadhani umenisikia vizuri kuhusiana na hili ambalo nilikuwa nakueleza la free cancer, ambayo ni challenge ambayo imekuwa ni kubwa zaidi, na bidada anaendelea kufanya poa zaidi kwa namna ambavyo anaendelea kufikirisha kichwa chake na kutengeneza namna nzuri ya kutengeneza maudhui ambayo jamii itaguswa nayo na kuyakubali pia. Tamthilia imeishi ndani ya muda mrefu, naweza nikasema ni moja kati ya tamthilia ambazo zimedumu kwa kipindi kirefu zaidi. Jua Kali ni moja ya tamthilia ambazo ni pendwa kwa watu wengi. Sidhani kama ni Tanzania tu, kwa sababu sina takwimu za nchi nyingine huko namna ambavyo inakubalika, lakini naamini kwamba imevuka mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kazi nzuri, na tunatoa pongezi kubwa sana kwa wote ambao wanashiriki tamthilia ya Jua Kali kwa namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo wa kazi nzuri. Lamata pamoja na crew yake kwa namna ambavyo wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata kilicho bora na kinawastahili, kwa sababu wao pia ni bora zaidi. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri na challenge iendelee kuwa accepted kwa sababu tunakubali jitihada za kile wanachokifanya. Wanaigusa jamii kwa maradhi mbalimbali ambayo yanawakumba, si tu kwa wale ambao wanakabiliwa na saratani, bali iende mbali hata kwa wale wagonjwa wenye maradhi mengine tofauti, ili nao pia wajisikie amani ya moyo na kuhisi kwamba wapo sehemu salama ya kuishi, wapo sehemu salama ya watu ambao wanawazunguka. Hii ni Taarifa Kiganjani na Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, lakini imehaririwa na Augusto Tabibu. Kipi ambacho kimekufurahisha kutoka katika tamthilia ya Jua Kali, na kipi unaendelea kuburudika nacho na tamthilia hiyo ya Jua Kali? Lipi unalo la kumwambia mwanadada Lamata Leah? Drop comment yako hapo nasi tutaisoma. Kama drop comment yako nasi tutaisoma, ikiwa ni sehemu ya kutujenga, sehemu ya kutufanya tutengeneze kilichokuwa bora zaidi. Hii ni Taarifa Kiganjani na hatuna tena la ziada. Tukutakie siku njema.